Risk factors or triggers factors ambazo zinaweza zikapelekea huyu mgonjwa huyu mtu kuweza kupata hemorrhoids ni zipi? Sawa? Kwa hiyo sasa nitakuja niziongelee kama ifuatavyo. Sawa? Sababu ya kwanza au riski ya kwanza ni prolonged straining. Sawa? Hii prolonged straining huwa ina visababishi, yani vichochezi ambavyo vinapelekea kuwe na eye straining kwenye eneo la haja kubwa. Sawa? Visababishi kama ni vipi? Visababishi kama ni vipi? Kisababishi namba moja huwa ni hard to pass stool. Sawa? Au tunaweza tukaita constipation. Sawa? Au kupata choo ngumu au kukosa choo kabisa. Sawa? Hiyo inaweza ikapelekea kuongezeka kwa pressure kwenye sehemu ya haja kubwa, ambayo ile pressure ikapelekea ile mishipa ya damu ambayo ipo sehemu ya haja kubwa kufanyaje? Kuweza kuvimba. Sawa? Lakini straining haisababishi tu na kupata choo ngumu. Sawa? Inaweza ikasababishwa pia na kuharisha kwa muda mrefu. Unakutana na mgonjwa karibia almost 2 to 3 days anapata diarrhea, anapata loose stool ambayo ni water in nature, yani ni maji maji. Yani mtu anaenda chooni, akienda ni kama maji yanamwaga char char, very risk. Ile unaongeza strain kwenye eneo la ano. Ukishaongeza strain, ina maana kwamba unaongeza pressure kwenye ile mishipa ya damu ambayo ipo sehemu ya haja kubwa. Lakini bado kuna wale ndugu zangu au wale ndugu zangu unakuta wanabeba vitu vizito. Tunaita kwa Kiingereza ni lifting heavy weight object. Sawa? Vile vitu vizito, sawa, huwa vinasababisha pelvic pressure. Sasa sababisha pelvic pressure huwa pia inasababisha pelvic pressure. Kwa hiyo inaweza kusababisha pressure kwenye ile mishipa ya damu na ikaweza kufanya na ikaweza kuvimba. Sawa? Lakini Dr. Komba, kuna wale ndugu zangu ambao sio tu ndugu zangu, hata mimi mwenyewe nakaa ofisini muda mrefu, nakaa kwenye kiti kuwahudumia wagonjwa muda mrefu, naingia shift ya asubuhi, lakini mpaka saa 12 nipo shift kazini na nimekaa kwenye kiti, na ni kiti ambacho ni hardest, ni kigumu, so sponge. Unadhani matokeo yake ni nini? Matokeo yake kwa ule muda ambao nimekaa almost masaa 10 hadi 12, pressure ambayo nimeitengeneza kwenye eneo la haja kubwa ni kubwa mno. Kwa hiyo at the end of days lazima utegemee kuanza kupata dalili za changamoto za hemorrhoid, kwa sababu tayari ushatengeneza pressure kubwa kwenye eneo la haja kubwa, na ikapelekea mpaka ile mishipa kupata pressure na kufanyaje na kuvimba. Sawa? Hiyo nimeongelea kipengele cha prolonged strain. Sawa? Nije niongelee kipengele cha pili ambayo ni risk factor ya pili. Sawa? Risk factor ya pili ni increase intra-abdominal pressure. Normal abdominal pressure ni 0 up to 5 millimeter of mercury. Sawa? More than 5 or above 5. Labda awe ni mgonjwa ambaye yupo wodini au ni mgonjwa ambaye yupo kwenye matibabu ambayo labda ni mgonjwa ambaye yupo kwenye resuscitation ya fluid. Sawa? Resuscitation ya fluid. Yeah, kuna some patient unakuta yupo kwenye management fulani ambayo imempelekea mpaka abdominal pressure iwe juu. Sawa? Lakini huwa haizidi 5, huwa haizidi 7. Sawa? Haiwezi kazidi 7. Lazima tu maintain hapo 5 up to 7. Sawa? Sasa Dr. Komba, vitu gani ambavyo huwa vinapelekea mpaka pressure ya tumbo kuwa juu? Sawa?
Moja kati ya kitu ambacho inapelekea huwa ni uzito mkubwa, obesity. Sawa? Ehe, obesity. Uzito ambao upo ambao sio wa kawaida, ambao pia umesababishwa na mafuta mengi, accumulation of adipose tissue. Sawa, ambao ni fats. Sawa, hususan fat hizo zikiwa kwenye visceral, ambayo ni visceral fats, ambayo ni fats ambazo zinakuwa accumulated kwenye zile internal organs. Sawa, huwa inaweza kapelekea kuongezeka kwa pressure ya tumbo. Sawa, pressure tumbo inavyoongezeka ina maana kwamba inapelekea mpaka ile mishipa ya kwenye sehemu ya haja kubwa ipate pressure kubwa. Ikishapata pressure kubwa ina maana kwamba inafanyaje? Inatanuka. Ikishatanuka inavimba. Ikishavimba mtu anaanza kupata dalili za hemorrhoid. Sawa? Wale dada zangu ambao nasema kwamba kitambi, mtu mdada ana kitambi anadhani kwamba sometimes ni kama sifa fulani au title fulani. Sawa? Kuna wengine wanapenda, kuna wengine hawapendi. Hata wanaume kuna wengine wanapenda vitambi, kuna wengine hawapendi. Ehe. Wewe ambao unapenda kitambi, uwe mdada au mkaka, jua kwamba upo kwenye riski kubwa sana ya kuweza kupata hemorrhoid au bawasiri. Sawa? Ehe. Kwa hiyo endapo labda ukitokea umepata bawasiri, usishangae kujua kwamba sababu ni nini ambayo umeweza kupata hiyo bawasiri. Jua kwamba ni we mwenyewe ambaye ni msababishi wa hilo tatizo ambao umeweza kulipata. Lakini kuna hapo hapo kwenye vitu ambavyo vina increase abdominal pressure, kuna wale ndugu zangu ambao ni wajawazito, wale dada zangu, mama zangu ambao ni wajawazito. Sawa? Ukiwa mjamzito, uwepo wa mtoto tumboni huwa anapelekea pressure ya tumbo kuweza kuongezeka, lakini pia hata ile increase of bowel movement, ile bowel movement inafanyaje? Inaongezeka. Sawa? Kwa hiyo sasa inavyoongezeka, nini ambacho inaenda kutokea? Kwa hiyo lazima mishipa ile ya ambayo ipo kwenye sehemu ya haja kubwa iweze kutanuka na kuvimba, ambayo unaweza kuanza kupata dalili ya bawasiri. Kwa hiyo mwanamke ambaye ni mjamzito, mwishoni nitakuja nitaelezea prevention. Kwa hiyo nitawaelezea namna gani ambavyo unaweza ukajizuia, sawa, hiyo changamoto ya bawasiri usiweze kufanyaje, usiweze kuipata. Sawa? Lakini hapo hapo kwenye increase abdominal pressure kuna wale ambao unakuta tumbo limejaa limetokana na maji, ascites. Sawa? Hiyo nayo ni risk factor ambayo inaweza ikapelekea pressure tumbo kuongezeka kuwa juu na ikapelekea ukapata changamoto ya bawasiri. Sawa? Risk factor nyingine ni umri mkubwa, wale aging peoples. Sawa? Wale watu ambao umri wao ni mkubwa. Wale watu umri mkubwa, sababu kubwa ambayo inapelekea kubwa sana ni weakness. Ile weakness ya blood vessels zao zinakuwa ziko weak. Sawa? Zikishakuwa weak ina maana kwamba zinapoteza ile kitu ambacho kile kitu kimoja inaitwa elasticity. Sawa? Ule uwezo wa kucontract na uwezo wa kufanya uwezo wa contraction na relaxation unapotea. Kwa hiyo blood vessels zao zinakuwa ziko very weak. Sawa? Kwa hiyo ni rahisi sana kutokana na pressure ambayo unakuta anaweza kuwa anaipata kwenye ile pelvic region kuweza kupata bawasiri. Sawa? Lakini kuna kitu kimoja nataka niwaambie. Kuna wale watu ambao wanatumia vyoo vya kisasa. Vyoo vya kisasa ambacho choo cha kukaa. Sawa? Unavyotumia choo cha kukaa, sawa? Unashauriwa utumie dakika 5 hadi 10. Sisivuke hapo dakika 10 kwenye kile choo kukaa. Kwa nini? Unafanya stretching ya zile muscles Ambazo zipo kwenye nini? Kwenye anal area. Ukishafanya stretching ya zile muscles ni sawa umefanya straining. Ni process ya straining inatokea pale. Process ya straining ambayo inavyotokea inasababisha kitu kimoja inaitwa downward pressure. Downward pressure inavyotokea ina maana kwamba ina increase pressure kwenye zile blood vessels ambazo zipo kwenye nini? Kwenye pale kwenye eneo la anus anal area. Sawa. Ile pressure inavyoongezeka ina maana kwamba zile veins zina dilate. Kisha dilate zina swell. Kwa hiyo ni rahisi sana huyu mtu kupata hemorrhoid. Kwa hiyo wale ndugu zangu ambao wanatumia vyoo vya kukaa, kuna position nitaiweka ambayo ukiwa kwenye kile choo cha kukaa, cha kwanza unatakiwa kutumia dakika, sivuke dakika 10, lakini kuna position ambayo unatakiwa kuweza kukaa, sawa? Ili kuweza kuepuka hiyo changamoto ya bawasiri, sawa? Nanyi mpo kwenye riski kubwa sana ya kuweza kupata changamoto ya bawasiri, watu ambao mnatumia vyoo vya kukaa. Lakini changamoto nyingine ambayo inaweza kupelekea bawasiri ni kuna baadhi ya magonjwa. Kwa mfano watu wenye changamoto ya magonjwa ya ini, sawa? Hepatitis, lakini hepatitis ikapelekea liver cirrhosis, liver cirrhosis ikapelekea kitu kimoja inaitwa portal hypertension. Portal hypertension ina maana kwamba kunakuwa na pressure kubwa kwenye zile portal veins. Zile pressure kubwa inapokuwa kwenye portal veins, ina maana ile pressure huwa ina backup, inarudi. Inavyorudi ina maana kwamba ile pressure huwa ni ya damu. Inavyorudi huwa inatafuta sehemu mbalimbali ya kwenda. Sehemu moja wapo ambayo huwa ina backup ni kwenye mishipa ya sehemu ya haja kubwa. Sawa? Ehe. Kwa ambayo sasa ile sasa kunapokuwa na backup kubwa ya damu, ya pressure ya damu, sawa, inapelekea ile mishipa kuweza kutanuka. Sawa? Ehe. Kishatanuka inavimba, huyu mtu anaweza fanyaje? Anaweza kupata bawasiri. Sawa? Lakini changamoto nyingine ambayo inaweza kapelekea ni wale wagonjwa ambao wanakuta wanapata anal fissure kwa muda mrefu sana. Yaani nakuta muda mrefu anapata anal fissure. Kwa inaweza kapelekea inflammation of the anal veins, anal veins ishakuwa inflamed, pia inaweza kapelekea huyu mtu akapata changamoto ya bawasiri. Sawa? Angalizo hapo kwenye risk factor. Tuzingatie sana hizo risk factor. Nitakuja kuelezea kwenye upande wa matibabu, lakini pia nitakuja kuelezea kwenye upande wa prevention. Sawa? Sasa nitabase sana kwenye primary prevention, maana kesi zimekuwa nyingi sana. Tunahitaji kama wataalamu wa afya kuzidi kutoa elimu kwa watu waweze kujua na tuone namna gani ambavyo tunaweza kupunguza kiwango cha watu kuwa kwenye riski kubwa ya kuweza kupata hayo magonjwa, hususan ugonjwa huu wa bawasiri. Elshine S-Care already started, we go like morning star. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakie wakati mwema. Bye.